Wa kazi.
Safi.
Supu tayari ushamaliza?
Supu nishakunywa, supu ya ngamia. Tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kumla ngamia.
Ndio.
Na nimekula supu ya ngamia. Sasa si nikuulize swali. Kwani simba analiwa?
Simba sijui kuna tamaduni nyingine zinawala labda.
Analiwa?
Kuna nchi nyingine labda wanakula simba.
Mimi niko naomba kombe lijalo tule supu ya simba.
Uzuri umekuja na mke wako hapo, mwambie basi kwamba msimu ujao unataka.
Nimekuja na mke wangu kwa sababu mpira ni amani, mpira ni utulivu, alafu mpira sio fujo. Ndio maana wife amekuja kuishuhudia Young Africans katika supu.
Ndio.
Na nataka kwenda zake Zanzibar sasa hivi. Kuna mtu asiyependa vitu vizuri? Kuna mtu asiyependa kula vizuri? Kuna mtu
Mbona kama unaanza kumzidi nguvu taratibu unamleta upande wako.
hakuna.
Anaanza kukuelewa.
Anaelewa kwa sababu football ilivyo sio kitu cha uficho. Football ni mchezo wa wazi. Ukiwa mtu wa wazi, mpira unaonekana. Ndio hivyo. Lakini kwamba huyu anapenda vitu vizuri. Labda nisimezee matango pori.
Ile ahadi yako naona inachelewa Silva.
Ipo inaandaliwa vizuri tu. Ya kuoa. Kiwa pili naoa vizuri tu. Hamna shida.
Imepita hiyo blue tick.
Hiyo ishapita hiyo. Tunafanya utaratibu wa ndoa mapema sana.
Ndio. Bwana, mambo freshi. Sauti kidogo.
Kawaida ndo nilivyo sauti yangu.
Vipi shwari? Bwana, naona umekuja kunywa supu ya wananchi ya ngamia. Vipi kwanza umeionaje supu?
Supu tamu, ngamia ni mtamu, sijawahi kula ngamia wala maziwa yake sijawahi kunywa. Leo nimekunywa supu ya ngamia kupitia Yanga. Yanga wamenifanya nimekunywa supu ya ngamia.
Lakini hiyo supu sasa imekunywa kwa sababu wewe umefungwa.
Sawa, ndio nimekubali.
Haikuumizi?
Hainiumizi kwa sababu tunataka wenyewe kufungwa. Wewe ungekuwa tunataka wenyewe ndio kufungwa.
Mnataka wenyewe? Una maana gani unaposema mnataka wenyewe?
Tunataka wenyewe kwa sababu viongozi wangekuwa hawataki kufungwa, wasingekaa kimya, wakashindwa kuwashawishi mashabiki wakaja taifa ili tutoe hamasa. Maana mpira unachezwa vitu vingi, kuna mpira wa ndani na kuna nje unachezwa mpira. Umeona? Mtu nje huko, sisi tuna watu wetu tunaongea nao. Mpira ndio unachezwa hivyo, so mpira unatoka tu huko kambini naenda kucheza mpira, lazima ufungwe.
Kwa hiyo lawama unapeleka moja kwa moja kwa uongozi wako.
Uongozi wote na hapa lawama, yaani wametukosea sana sana, wametukosea vibaya mno.
Ndio. Wamewakosea sana.
Wewe huwezi kusema kwamba eti sichezi sichezi, utoi taarifa, alafu mwisho wake sasa saa 5 unakuja kutoa taarifa kwamba na mimi nimo nacheza. Unamaanisha nini? Unataka uwanyime wenzao mapato? Kwani mwakani tena ligi ikianza, si lazima tutakutana nao tena Yanga. Kwa hiyo nao kufanyia hivyo usilalamike. Yaani tu kiufupi viongozi wamefeli.
Ile ahadi yako bwana kwa Silva ulimwambia kama hamtafanikiwa kutoa kombe la shirikisho aoe. Mpaka sasa hivi msimamo umebaki kuwa ule ule, lakini pia vipi mpaka sasa hivi maandalizi anasemaje Silva?
Maandalizi yanaendelea. Kuna wanawake kama wawili hivi tumewapoint na mwenyewe kawapoint, bado kidogo tu tutatoa taarifa.
Kwa wewe mwenyewe ndio umehusika moja kwa moja bwana, huyu anakushirikisha sasa kuchagua, unasema huyu namtaka au yeye ndo anakuambia, unasema huyu fresh.
Mimi namtaka, yaani kuna mmoja mimi nimemchagua, mmoja akamchagua yeye. Hasa nilomchagua mimi ndio mcha Mungu, yaani yuko vizuri.
Bwana, kila la heri Zanzibar, na mmeambiwa ndo safari.
Zanzibar tunatimba, yaani lazima nitimbe.
Ukaangalia burudani sasa.
Hapa burudani naenda kuiangalia Zanzibar. Ally Kamwe ananikatia tiketi ya kwenda Zanzibar na kurudi.
Nani?
Ally Kamwe
Ally Kamwe kakukatia tiketi ya kwenda na kurudi
ya kwenda na kurudi na mpaka sehemu ya kulala.
mpaka sehemu ya kulala.
Naenda nikamwangalie Pacome.
Pedo.
Pedo.
Da, amekufurahisha siku hiyo
Amenifurahisha sana. Pacome yani huwezi kumlinganisha na mchezaji wowote hapa Bongo.
hapa Bongo. Bwana, umesikia mambo hayo?
Naam.
Kama bwana kagharamikia safari ya kwenda na kurudi na pakulala kwa mke wako ambaye ni shabiki wa Simba.
Yes.
Hii inatoa ishara gani?
Inaonyesha ishara kwamba mpira ni michezo ya amani kama ninavyokuambia. Mpira sio vita. Mpira sio ugomvi. Mpira ni kupendana na kuheshimiana.
Tunazikana na kwenye shughuli kama hivi, kwenye furaha tupo na kwenye huzuni tunatakiwa tuwe pamoja. Kama mtu anakuja kwenye furaha, basi kwenye huzuni huyo atakuja. Kwa hiyo Ally Kamwe alimwambia huyu kwamba atampa tiketi ya kwenda Zanzibar, basi atatimiza. Na huyu ni mshabiki wa Simba, inaonyesha kwamba ndani tunapoishi, mimi mke wangu Simba, kama yeye mimi mume wake ni Yanga. Ally Kamwe babake ni Simba, lakini yeye ni Yanga. Ina maana kwamba Simba na Yanga sio ugomvi. Simba na Yanga ni jamii ambazo zinashabihiana, yani kwamba ndani ya familia hapakosekani hivyo vitu. Unaweza ukawa wewe Singida, wewe ukawa Prison, na ukawa Simba na ukawa Yanga. Yani familia ndo zilivyo. Kwa hiyo sisi kuja hapa tunaonesha kwamba mpira ni amani na mpira ni upendo. Wife amekuja hapa amewakilisha vizuri tu na anasema anapenda mpira mzuri, atakuwepo Zanzibar.
Shukrani.
Mambo hatari kabisa, sio supu tu na chapati na mikate ya kuoka.
Wazee, Wazee, mkishachukua supu mnaweza, wale ambao watakao Waingie ndani pale tulipokuwa tunafanya dua kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa kula.
Hatari kabisa. Suda. Nakuona kaka. Kapteni. Mambo hatari kabisa, sio supu tu na chapati na mikate ya kuoka.
Wazee, Wazee, mkishachukua supu mnaweza, wale ambao watakao Waingie ndani pale tulipokuwa tunafanya dua kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa kula.
Hatari kabisa. Suda. Nakuona kaka. Kapteni.
Wale ambao watakao Waingie ndani pale tulipokuwa tunafanya dua kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa kula.
Suda. Nakuona kaka.